Kwa jina naitwa Ezekiel Chobanka, ni kocha wa Alliance Girls. Kilichotufanya tupate matokeo, kwanza ukiangalia hata mchezo wa kwanza tulivyopoteza kwa idadi kubwa ya goli 5. Si kwamba alitushinda kucheza, isipokuwa ni aina ya wachezaji tulionao ambao bado ni vijana wadogo kama mlivyoona. Walikuwa bado na woga, lakini tumefanyia kazi. Baada ya kuzungumza nao nikawaambia kwamba wale ni wachezaji wa kawaida. Kama mliweza kucheza vizuri kipindi cha pili, mkapata hata goli 2, sioni cha ajabu wakija hapa tukapata matokeo. Na watoto wakanielewa, tukafanya mazoezi ya kutosha, na kama ulivyoona tukakutana na game plan nzuri na tukaweza kupata matokeo.
Kati ya kipindi cha kwanza na cha pili, kipi ambacho unaona wachezaji wako wamefanya kile ambacho uliwaelekeza?
Kipindi cha kwanza walifanya vizuri zaidi kwa sababu walikuwa wanarudi kwenye shape ambayo mimi nimeitengeneza, na namna walivyokuwa naondoka kwenye zile transition walikuwa wako bora zaidi. Lakini kwa sababu walitumia energy kubwa kipindi cha pili kidogo, nikaambia tukae step down kidogo, tuwe tunacheza counter attack.
Mwalimu, ukiangalia Yanga ina wachezaji wa kimataifa na wako wachezaji wako wengi ni wa kitaifa. Unafikiri siri ni nini ya timu yako kuweza kushinda mpambano huu?
Hili ndio najaribu kutoa wito hata kwa makocha wa timu ya taifa kwamba wajaribu kuangalia kwamba timu nyingi zimetengeneza maprofessional wengi, lakini sisi tuna wazao watu ambao ni watoto wengi wa shule ya msingi, wengine sekondari. Waangalie kwa jicho la pili waweze kutafuta vipaji viweze kusaidia taifa.
Mwalimu, mchezo mgumu leo dhidi ya Yanga na mchezo mwingine dhidi ya Fountain Gate ambao pia wako kwenye ubora. Labda ni nini ambacho mtakitumia leo kwa ajili ya mchezo ujao dhidi ya Fountain?
Kwanza nazungumzia swala la mchezo wa leo. Swala la mchezo wa Fountain tutaangalia namna tutakavyoingia kwa approach yake.
Unafikiri weakness ya Yanga ilikuwa sehemu gani, coach?
Walikuwa wazito, ukiangalia ni wanakuwa wazuri kwenye possession, lakini leo ukinyang'anywa mpira zile transitions za kudefend au kuattack wanakuwa wazito. Kwa hiyo mimi binafsi nilijua kwa sababu nilifuatilia zaidi wanavyocheza, nikajua hawa nitawabiti tu kwa aina ya wachezaji nilionao.